Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumeweza kuvishuhudia katika siku za karibuni, tuliweza kukishuhudia kikosi cha Simba Sports Club kiliweza kucheza mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo mchezo huo haukuwa mzuri kwa kikosi cha Simba Sports Club baada ya kulazimishwa kutoa sare ya 0-0 mbele ya Biashara katika uwanja wa Karume katika mkoa wa Mara. Ifahamike mchezo huo ulikuwa ni wa kukata na shoka kwa sababu vilabu vyote hivi kwa sasa ndivyo vilabu ambavyo vinatuwakilisha katika mashindano makubwa hapa barani Afrika. Kwa upande wa Simba wao wanashiriki klabu bingwa barani Afrika, huku Biashara wao wakishiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa mara baada ya mchezo huo kumalizika, tumeshuhudia tena Simba kwa sasa haipati matokeo mazuri. Tuliweza kushuhudia katika kilele cha siku ya Simba Day, Simba waliweza kufungwa bao 1-0 mbele ya TP Mazembe, na baada ya hapo wakacheza dhidi ya Young Africa katika kombe la Ngao ya Jamii na Simba hawakupata ushindi. Kwa hiyo hii ikionyesha kwamba kikosi cha Simba Sports Club bado kuna shida katika safu ya ushambuliaji ambayo mpaka sasa imecheza michezo mitatu ya kuonekana hadharani, yani mashabiki walipata wasaa kushuhudia timu yao na hawajapata bao lolote lile. Sasa ifahamike kuna wachezaji ambao msimu uliomalizika waliweza kuwa na msimu bora kabisa katika kikosi cha Simba Sports Club na kuisaidia Simba kufanya vizuri. Hapa tukienda kumuongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone pamoja na mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, ambapo baada ya kufanya vizuri katika kikosi cha Simba Sports Club, basi kwa upande wa Miquissone aliweza kuuzwa katika moja ya klabu kubwa barani Afrika Al Ahly, huku mchezaji Clatous Chota Chama yeye aliweza kuuzwa katika klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco. Sasa siku ya jana mchezaji Luis Jose Miquissone kwa mara ya kwanza aliweza kuposti picha akiwa katika nchi ya Misri, ambapo picha hiyo aliweza kujitakia tu mema, na baada ya hapo kwa chini mchezaji Clatous Chota Chama the Triple C akakomenti Makolo Mulibwanji baba. Hapa waliweza kutumia kilugha cha Zambia ambacho kilugha hiki kinatumika sana katika Zambia na Malawi. Baada ya kuandika hivyo Makolo Mulibwanji baba, hapa akimaanisha kwamba Makolo haujambo baba. Miquissone akajibu hivi, Makolo ndili muche baba, akimaanisha kwamba Makolo si jambo baba, hapa akimaanisha kwamba wanaitana Makolo kwa sababu walichezea katika klabu ya soka ya Simba, na Simba kwa sasa kupitia kwa afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara ameweza kuipachika jina klabu ya soka ya Simba kwamba wanaitwa Makolo. Kwa hiyo Miquissone pamoja na Clatous Chama na wao wanaitana Makolo kwa sababu ukiangalia kwa upande wao na wao walipitia katika klabu ya soka ya Simba, kwa maana kwamba ni jambo la heri kwa Chama na Miquissone kujuliana hali, lakini wametumia neno Makolo. Lakini haikuishia hapo, tukamshuhudia afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara na yeye akaingia katika peji ya Miquissone na kwenda kukomenti maneno yanayosema hivi, Filianse Muche Mamiato Makolo, akimaanisha kwamba Makolo kwa sasa wanahitajiwa kufanyiwa maombi kwa sababu wanafanya vibaya katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kwa upande mwingine Manara ameweza kusema kwamba Makolo kwa sasa wanahitajiwa kufanyiwa maombi. Alienda comment katika sehemu ambayo mchezaji Chama aliweza kumuuliza Miquissone Makoli Mulibwanji baba, akimaanisha Makolo huwa ligani au jambo baba, na Miquissone akamjibu kwa Makolo si jambo baba. Lakini kwa upande mwingine haikuishia hapo. Siku ya leo Bwana Haji Sunday Manara ameweza kuposti picha ikimuonyesha kitu kibonge, yani mtu mbonge bomba la tumbo, na kisha kaandika hivi Makoli Mulimwanji ba muli bwanji, akiuliza siku ya leo anauliza Makolo hamjambo, afu kwa chini akajibu mwenyewe Makolo ndilimuche, akimaanisha kwamba hatujambo Makolo. Hiyo ni ujumbe mzito kutoka Bwana Haji Sunday Manara. Aliweza kuingilia katika mawasiliano ama katika chatting za Miquissone pamoja na mchezaji anayefahamika kwa jina la mchezaji Chama. Na kwa upande mwingine siku ya leo ameweza kuleta kitu hiko katika ukurasa wake wa Instagram. Bwana, hebu dondosha maoni yako, una nchi ya kumwambia Chama pamoja na Miquissone kwa kuita timu ya soka ya Simba Makolo? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.